Hapa mnavyoona tunatumia chepe kuchanganyia, hatuna kifaa kile cha kuchanganyia. Kwa hiyo kwa muda mwingine unatuia ugumu katika utendaji wa kazi, kwa sababu tunahitaji tuzalishe kiwango kikubwa, alafu unakuta una tani moja. Sasa tani moja kuchanganya kwa mkono inaweza ikakuchukua hata muda wa saa moja mpaka masaa 2. Wawezeshaji walituwezesha kwa kadri ambavyo wao wanaweza. Mashine ile pale ina uwezo mdogo, tulinunua Kenya. Kwa bahati mbaya haina uwezo wa kukompresi mkaa vizuri. Unatoa lakini sio ule mkaa mkubwa wenye uzito mkubwa.
Nataka hawa waendelee kuwa wagunduzi wakubwa ili tufike siku ya siku kila mwananchi sasa aache kutumia hii mikaa tuliozoea. Haya matirio tunayopata katika mazingira yetu yaweze kutumika, na zaidi tuweze kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukaokoa mazingira yetu. Kwa ujumla, ukataji wa miti unatisha sana. Sisi ni Wizara ya Kilimo tunazalisha chakula, si ndio? Lakini pia sisi ni watunzaji wazuri wa mazingira. Hatutaki mazingira yaharibike, lakini sasa kwa jitihada zinazofanywa na huyo Ngusa ni dhahiri ya kwamba tutatunza mazingira kwa kuacha sasa kukata miti yetu ovyo. Sasa tuweze kutumia huu mkaa mbadala.